Ni vizuri lakini. So tunaalika kila mtu atukaribie pale baadaye. Kila mtu atakuwepo, akina Ustaz Juma na Musoma, akina Ichi Baba wote watakuwepo pale Element. Baadaye tuna celebrate the launch of Seek, na itakuwa ni after party, so waandishi wa habari wote karibuni Element mjini baadaye. Yeah, let's celebrate the Seek, man.
Harmonize, speaking of Mwijaku, najua ni moja kati ya watu ambao pia kwa social media platforms, especially platform ya Instagram, amekuwa akiitumia vizuri sana kuelezea ukubwa wako, uzuri wako na namna ambavyo pia we expect you baada ya miaka kadhaa inayokuja mbele yetu. Kuna picha ambayo ameiposti ya mrembo mmoja hivi ambaye ameanza kutishia mtandao wa Instagram na anasema kwamba huyu ndo shemeji yetu mtarajiwa, lakini pia anasisitiza kuna kikao ambacho mliwahi kukifanya pale Konde Gang na akasema tokea kile kikao kimefanyika, basi mdogo wangu yuko sehemu sahihi. Hebu tuweke wazi kidogo pale.
Kwanza kabisa unatakiwa ujue yule ni DC. Kwa hata polisi ukitaka kumsearch DC anatakiwa upate kibali kutoka makao makuu. Kwa hiyo mimi kuelezea nyendo au kauli za DC nitakuwa nakosea. Mimi nadhani DC atakuwa pale baadaye Element.
Kwa kweli.
Akifika pale wewe mfuate bwana, hiki kikao kilikuwaje? Afu nataka kunyoosha.
Ila tunaamini ile picha ilitoka kwako boss.
Nataka kwanza niweke wazi hichi kitu. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha ya kawaida, lakini pia huwezi kumpangia mtu kumsupport mtu fulani, lakini pia sio kila anachokisema supporter basi kinatoka kwangu, ni mtazamo wake. Huenda unaweza kuwa mzuri au unaweza kuwa mbaya. So mimi siamini katika kumwambia mtu sema hichi. Ukiwa na kitu ambacho nakiamini kwamba hichi kipo hivi, basi I'll come up na nitasema moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. So nitoe hiyo mentality kwamba kila anachokisema DC basi huwa namwambia mimi, japokuwa anaongea fact, haongei vibaya, lakini sio kwamba mimi ndio namwambia. Ni mtu mzima, ana akili timamu, lakini pia amesoma, ni msomi. Kwa hiyo ukiona kitu basi kinatoka kwenye kichwa chake, ni mtazamo wake. Yeah.
This goes to Seek Management. We would love to know what's the real meaning of Seek and what does it stand for?
So it's seeking the world, but instead of spelling it as SEEK, we went for CEEK. So we want to explore the world, we want to explore Africa, we want to go as far as we can. So that's the aim.
Where did you get this name?
So our CEO came up, she was a space engineer. So she's into kind of, you know, that, and her aim was to seek, like I said, you know, SEEK, but instead of, you know, spelling it SEEK, she went for the CEK to be unique. So it's almost to explore further. So that's how I would explain it.
And where is the main branch of Seek?
So the main branch of Seek is in the US. Yes.
Till right now, how many artists do you have? The main artists that you are saying these are artists of Seek. How many are there?
So like Harmonize said, it's a partnership. So we've partnered with so many artists. There's so many, if you go on the website, there's so many names that we've worked with, and you know, we're very excited to work with Harmonize in the coming years and months.
And you having like, is it only music or we can even the movies? We see other social networks that are having movies.
So we focus on entertainment. Like with Harmonize, we've got the concerts and documentaries coming. So we focus on entertainment, whether it's music or movies. But for now, we're focusing on music.
Sorry. Wakati tunapiga siku humo tunapiga na pia Harmonize, samahani. Unajutia mahusiano yako yaliyopita, na naomba tusikia pia kama kuna moment ambayo ulikuwa unapitia kipindi hicho cha nyuma wakati zile picha zako zikisambaa. Sorry.
Tukiongezea hapo, labda kuna siku utakuja kukaa na kuongelea labda kwenye siku ukasema labda leo nitaachia audio yangu siku ama documentary yangu siku, kwamba nitaelezea mahusiano yangu mimi na K yalikuwaje.
Of course siwezi kujutia kwa sababu naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, and nimelipenda wazo lako. We wanna make exclusive kuelezea, of course kulikuwa na good moments, of course kulikuwa na bad moments, lakini mimi ni mtu ambaye I always na consider sana zile good moment ambazo tumepitia kwa kipindi kirefu kuliko bad moment ambayo imetoka kwa kipindi kifupi. So sijutii, naamini Mwenyezi Mungu amenipitisha kwa sababu au ametupitisha kwa sababu, so everything happening is a God's plan.
Any one memory that you have that you'll never forget, a happy moment with K?
Mbona kama unarudisha kwenye mahusiano? Tuongelee
We would love to know. Everyone would love to know.
utajua kutakuwa na documentary, don't worry.
Swali la mwisho.
Nina swali moja hapa ningetamani kulifahamu kwa upande wangu, lakini Konde Gang ina wasanii wake ambao tunafahamu tayari. Madam amesema wapo karibia 7 sasa hivi. Lakini pia nje ya Konde Gang kuna wasanii wengine ambao pia wanafanya vizuri na ambao tunaamini pia huenda iwapo kama ingekuwa ndani ya Konde Gang wangefanya vizuri zaidi kuliko wanavyofanya. Ningetamani kufahamu kuna watu wengi wanasema Aslay ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanakuwa wako expected kuingia Konde Gang. Ili limekaa vipi? Lakini pia vipi ushirikiano wenu na wasanii ambao wako nje ya Konde Gang?
By the way, hatuna bad conversation mimi na Aslay, lakini hatujawahi kuwa na serious conversation mimi na Aslay, labda viongozi wangu. Lakini kwa upande wangu mimi hatujawahi kuwa na serious conversation yoyote, lakini mimi ni a biggest fan wa Aslay pia napenda, naamini Aslay ameanza kabla yangu. Ameanza kabla yangu na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi chote, ameweza ku maintain mpaka sasa hivi. So kama ni kioo wa Tanzania kuona Aslay ni part ya Konde Gang. Of course hata sasa hivi ni part ya Konde Gang kwa sababu Konde Gang ni as for everybody, ni chama la mtaa, sio hata record label, ni chama la mtaa, ni chama la wana wenyewe wanasema. So I think kama kutatokea basi kutakuwa na conversation tu nzuri between yeye na management au management yake na management yangu. Yeah, of course man, let's take it to the world, you know? Yeah.
Kwa meneja. Kwa meneja. Right now tunaona record label nyingi wanarekodi, I mean wana sign wasanii ambao wanaimba bongo flava tu labda na rapping na nini. Tegemea labda mtakuja ku sign siku hata waimba injili kwenye Konde Gang, labda waimba singeli.
Labda nijibie, Konde Gang is for everybody. Everybody.
Hakuna hata mdada jamani mwenye swali la kumalizia?
Jamani.
Eh?
Kwa upande wangu mimi naomba niwawakilishe waandishi wenzangu kutokana na ile posti aliyoposti Harmonize kwamba alisema atawalipa waandishi nauli za kuja. Kumekuwa na maneno mengi, kuna pia baadhi ya media sitaki kuzisema wamezishusha kwenye taarifa habari kwamba kuna watu wanasema kwamba umetukosea, sio jambo jema kusema kwamba watatulipa. Kwa upande wako wewe ulilenga kitu gani kwenye hilo swala?
Okay, thank you so much. Kwanza kabisa naomba utengue kauli yako kama umepitia caption vizuri, sijasema kwa nitalipa. Nimesema hivi, kila mwandishi atakayefika kesho pale basi inshallah, kwa kuwa tunatambua kazi, wapi umetokea na kila kitu, kwa sababu like huwezi kuwa on top kama hujaanzia chini. Naamini hapa kuna watu wana ndoto kuwa miradi yao, wana ndoto kwa kumiliki website zao wenyewe au TV zao wenyewe. Naamini kuna watu wanatamani kuwa eti, naamini kuna watu wanatamani kuwa Samisago, naamini kuna watu